Leo kwa kweli ni siku ya kihistoria na hasa kwa wachimbaji wadogo wa sekta hii ya madini, kwamba tumepitia maoni ya wachimbaji wa madini toka siku nyingi. Na leo ni mwaka wa tatu toka Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ameanza kuongoza nchi hii, na jicho lake kubwa lilikuwa katika sekta hii ya madini kwa maana ya kulinda rasilimali ya nchi yetu. Tumeweza kufanya mabadiliko mengi ya sheria ya madini kwa wachimbaji wakubwa na wakati, lakini tulikuwa bado hatujajikita vizuri katika kuweka mazingira mazuri kwa wachimbaji wadogo. Kwa kilichotokea ni kwamba wachimbaji wadogo wenyewe wameweza kutoa mawazo mbalimbali, wameweza kutoa mawazo mengi kuangalia namna gani serikali iwasaidie kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuboresha biashara yao ya uchimbaji na hasa uchimbaji mdogo. Na walikuja na mapendekezo mengi. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais aliwapa nafasi ya kuwasikiliza wachimbaji wadogo kwamba ni changamoto zipi zinazowakabili katika sekta yao ya uchimbaji. Kwa kweli kama serikali kupitia Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, aliwasikiliza na wananchi wote walisikia kupitia vyombo vya habari, walizungumza changamoto zinazowakabili na hasa mazingira ya kodi. Kodi zilikuwa ni nyingi sana kiasi cha kwamba kinawafanya wao badala ya kufanya biashara kwa njia halali wakawa wanafanya biashara kwa njia ambayo si halali, kwa maana ya utoroshaji, kwa maana ya kukwepa kodi. Na leo kwa kweli serikali imewasikia na mwanasheria mkuu wa serikali ameweza kurekebisha sheria na kuileta hapa bungeni, na wabunge kwa siku ya leo kwa kweli wamefanya kazi kubwa, wameweza kupitia hizo sheria, wameweza kuangalia mazingira ya kufanya biashara, na kilichofanyika leo ni cha kihistoria kwa sababu tunataka kufungua mipaka ya nchi yetu, wachimbaji wadogo wachimbe katika mazingira ya ndani, lakini vile vile katika kufanya biashara ya madini wafanye biashara wachimbaji wa ndani, lakini vile vile mchimbaji wa Kitanzania au mfanya biashara wa Kitanzania aweze vile vile kufanya biashara ya kuingiza madini kutoka nje ya nchi kupitia kwa wachimbaji wadogo katika nchi zilizotuzunguka. Kwa hiyo tumeweka mazingira mazuri ya kikodi. Sasa hii tunaweza kusema kwamba ni promise walioitoa wachimbaji wenyewe kwamba tukiondolewa kodi na tukiwekewa mazingira haya tutaweza kuleta fedha nyingi katika serikali. Sasa leo wito wangu mimi kwa wachimbaji wadogo kwamba hili deni limerudi kwenu. Mlichokieleza kwa serikali, mlicholalamika kwa serikali, leo serikali imewawekeeni mazingira mazuri ya kufanya biashara. Sasa ni deni kwa wachimbaji wadogo kufanya biashara katika njia halali, kuweza kukusanya mapato zaidi. Kile ambacho kilikuwa tunakipata tuliona ni kidogo na wao walisema ni kidogo, lakini kwa kuweka mazingira haya sasa tutaanza kukusanya zaidi na serikali iweze kujipatia kipato kikubwa. Lakini si hivyo tu, wachimbaji wadogo wapate nafasi ya kupata kufanya kazi kwa faida ili ajira nyingi iende kwenye uchimbaji mdogo. Hesabu iliyotolewa juzi juzi hapa tulisikia watu milioni karibu 6 wako involved kwenye biashara ya uchimbaji mdogo. Kwa hiyo tunadhani hii namba itaongezeka zaidi na serikali itapata mapato zaidi na wananchi hao waweze kupata ajira zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.